Zaidi ya saa 48 baada ya patashika iliyoshuhudiwa eneo la Kenol, kaunti ya Murang'a, waandalizi na wafadhili wa ghasia hizo hawajakabiliwa licha ya watu wawili kufariki. Agizo la Inspekta Jenerali wa polisi Hilary Mutyambai la kukamatwa kwa wabunge Ndindi Nyoro na Alice Wahome limesalia maneno tu, huku mirengo pinzani ya kisiasa ikinyosheana kidole cha lawama. Kamati ya usalama katika bunge la kitaifa ikimwagiza waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i na Inspekta Jenerali Mutyambai kufika mbele yake hapo kesho kutegua kitendawili cha ongezeko la vurugu za kisiasa miaka miwili kabla ya uchaguzi mkuu.
If I'm encouraging my people here of Kiambaa to bring insecurity and to bring instability here, I should also be taken care of by the law of the land.
Lakini naibu rais William Ruto amedai vurumai iliyoshuhudiwa Murang'a ilifanikishwa na wakuu wa wizara ya usalama wa kitaifa inayosimamiwa na Matiang'i.
Na hiyo mambo imefanyika Murang'a, sio ati mambo imefanyika Murang'a peke yake. Nilienda Kisii, vijana wakapangwa, wakawasha moto, wakaleta fujo. Nilikuwa niende hapa Kajiado, watu wakawekewa vitisho na county commissioner wa huko.
Ruto aliyekuwa mwenyeji wa ujumbe kutoka kaunti ya Narok waliomtembelea mtaani Karen aliwatetea wabunge Nyoro na Wahome waliokaidi agizo la kujiwasilisha kwa makachero wa DCI mjini Nyeri kuandikisha taarifa.
I want to ask the Inspector General of Police not to accept to participate in political assignments that are given by people who do not have the constitutional authority to assign the police any responsibility or any duties. The police must be independent.
Utulivu umerejea eneo la Kenol huku kundi la vijana likiandamana kushinikiza waliochochea na kufadhili machafuko ya siku ya Jumapili kuchukuliwa hatua.
Sisi hatuwezi kuongea sana kwa sababu ni kuhujumu safari nzima ya kuchunguza. Kwa hivyo nataka kusema inaendelea, na pindi mambo yote yatakayofanyika, hatua zifaazo za kisheria zitaweza kuchukuliwa.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.